Naam, karibu sana. Mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media? Mimi naitwa Christopher Beda. Karibu sana kwenye Sports Zone. Muda na wakati kama huu tunapata habari nyingi za kimichezo na burudani, na kubwa zaidi ni kuhusiana na Mbwana Samatta kuwa nje ya kikosi cha timu ya PAOK, lakini pia huku vitani Vinicius Jr na Mbappe, bila kusahau kiungo wa Real Madrid Tchouameni kuwa nje ya muda wa wiki 4. Vipi itakuwaje? Moja kwa moja tuanze na Mbwana Ali Samatta, mchezaji Mtanzania ambaye anacheza soka la kulipwa huko PAOK Ugiriki. Moja kwa moja tuanze kwa Mbwana Samatta, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Taifa Stars, klabu ya PAOK ya nchini Ugiriki. Mbwana Samatta au Samagol hajajumuishwa miongoni mwa wachezaji wa timu yake watakaovaana dhidi ya Manchester United huko Uingereza, timu ambayo inacheza EPL kwenye mchezo wa siku ya leo wa Euro kwenye dimba la Old Trafford. Samatta amekuwa hapewi nafasi ya mara kwa mara kucheza kwenye kikosi cha timu ya PAOK na hajasafiri na timu kabisa na timu hiyo kuelekea Manchester kwenye mchezo huo wa raundi ya 4 ya Europa League. Lakini pia Mbwana Samatta ikumbukwe tu kwamba katika maisha yake ya soka, moja ya timu ambayo pengine hajaonyesha uwezo wake ni hii ya PAOK. Ukiangalia alipokuwa Genk, Aston Villa, pia alipokuwa TP Mazembe, ni moja ya vilabu ambavyo amefanya vizuri kweli kweli, lakini PAOK ameonekana si mchezaji ambaye ana msaada kwa kocha. Nini kifanyike Samatta ili aweze kurudi kwenye ubora wake? Kwako pia mdau wa soka ambaye unatufuatilia, basi unaweza pia kutoa comment yako na ukatuambia kwamba Samatta ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili mambo yaweze kuwa sawa zaidi. Na moja kwa moja tukue pipa tukue mwewe, twende hadi huko La Liga Santander, yani hii Spain, ambako ndiko inapatikana ligi ya La Liga Santander, na pia inapatikana timu inaitwa Real Madrid. Kuna mambo mawili makuu ndani ya siku ya leo. Baada ya taarifa hizi, tuko na moja kwa moja tuwapenyezee nyie ambao mnatufuatilia hapa Cawabe Media, na nyie muweze kutoa maoni yenu juu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini jambo kubwa zaidi la kwanza ni Kylian Mbappe kuomba nafasi ya Vini Jr aicheze yeye. Vipi itawezekana? Ipo namna hii. Mshambuliaji wa Real Madrid Kylian Mbappe ameomba kutumika kama mshambuliaji wa pembeni sehemu ya anayocheza nyota mwenzake ambaye ni Vinicius Jr. Mbappe aliyesajiliwa kutoka Paris Saint-Germain almaarufu kama PSG amechoshwa na mfumo wa kutumika kama mshambuliaji wakati Mbappe anaamini kwamba ameanza vibaya ndani ya kikosi cha timu ya Real Madrid na anaona bora moja kwa moja ahamie upande wa pembeni. Sasa hapo maswali yanakuja, vipi itawezekana ama ni vipi? Kwa sababu nafasi ambayo yeye anahitaji ndiyo ambayo yuko Vinicius Jr. Na ukiangalia ubora wa Vini Jr ni ubora ambao watu wengi wanaofahamu na ana uwezo mzuri, na ndio maana hata alipokosa Ballon d'Or watu wengi walizungumza kwamba kwa nini amekosa kutokana na ubora ambao anauonyesha kiwanjani. Sasa Mbappe anataka atimize ndoto zake kupitia namba ya Vini Jr. Vipi itawezekana ama itakuwaje? Basi yote kwa yote, una nafasi kubwa na wewe kuandika comment yako na kutuambia nini ambacho wewe unakiona kwa upande wa Mbappe. Nani ambaye atawini mwisho wa siku tutamuona akicheza nafasi hiyo. Lakini jambo la mwisho kubwa, hii ni kiungo nyota wa Real Madrid Aurelien Tchouameni ambaye anatarajiwa kuwa nje kwa muda wa wiki 4 na kutokana na kuteguka kifundo cha mguu kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya uliopigwa Novemba 5 Real Madrid dhidi ya AC Milan, na kumbuka walikula kichapo cha goli 3-1. Tchouameni amecheza jumla ya michezo 10 ambayo Madrid wamecheza kwenye La Liga hadi sasa na wana michezo minne ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Real Madrid watarejea tena kiwanjani wakiwa nyumbani dhidi ya Osasuna Novemba 9, kisha ugenini dhidi ya Leganes kwenye ligi kuu nchini Spain almaarufu kama La Liga Santander. Lakini pia Novemba 24 kabla ya kumenyana na Liverpool ugenini Novemba 27. Hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Christopher Beda na hii ilikuwa ni Cawabe Media kwenye Sports Zone viwanjani. Uwe na wakati mwema. Bye bye.